Ambayo iko tayari kwa ajili ya negotiations, iko tayari kwa ajili ya kupelekwa sasa kwa board ya World Bank tupate approval. Wote tunafahamu project hii ina build kutoka miradi miwili mikubwa ambayo ilishawahi kufanyika. MASEB iliyofanyika mwaka 2005 hadi mwaka 2013, lakini pia Swiofish iliyofanyika mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Ukiangalia kati ya MASEB na Swiofish kulikuwa na miaka miwili ambayo ilikuwa inatumika kuandaa project iliyofuata. Na ukiangalia tena mradi huu wa Swiofish umeisha 2002, 2022 na hapa tuko 2024. Kwa hiyo ni miaka miwili mingine toka 22 mpaka hii 24. Tuhakikishe kwamba tunapata mradi huu na mradi huu unaanza mwaka huu wa 24. Maana yake tuweke ile rekodi yetu kwamba unatoka una miaka miwili, unatoka una miaka miwili na tunakuja kumaliza, kwa sababu tuna build case hii kutoka kwa miradi hii ambayo imeshafanyika. Swala lingine alilizungumza TTL, tungefurahi sana tunafanya pre-appraisal, lakini tutoke na appraisal document, appraised document, ili tusirudi tena hapa. Kazi hii ikiisha itatusaidia sana kufasten approval ya mradi kwa uharaka sana. Nisisitize sana kwamba umuhimu wa kikao hiki kazi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, tuhakikishe tunatoka na mradi ambao wote tayari mpaka sasa hivi kilichopo ni priority za government ziko kwenye document hii. Kwa hiyo ni swala la kuimassage kidogo na kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri. TTL wamezungumza swala la pre-procurement kabla ya project kuanza. Hii mtakapokuwa mmemaliza document hii, kwa sababu sasa sisi tutawaacha, lakini mtakapokuwa mmemaliza document hii ambayo tayari ni document ambayo imeshakuwa appraised, inaweza kuwa rahisi kwetu sisi kuwaomba Wizara ya Fedha kutupa go ahead ili tuanze na procurement processes. Kwa hiyo tunawategemea sana ninyi kwa kazi hii ambayo mtaifanya siku 3 hizi tuweze kupata go ahead ya Wizara ya Fedha. Swala kubwa lingine ni tutakapoanza kazi hii, kwa sababu inawezekana tusikutane wote tena kama hivi, lakini tunao implement kazi hii ni sisi. Tuna shida ya kitu kinachoitwa burning rate. Tunaanza kazi lakini tunaogopa kutumia fedha. Sasa kama ni mkopo na kazi za kufanya zipo, kwa nini tuogope kutumia fedha? Tujitahidi sana kwenye mradi huu, burning rates iwe kubwa, lakini kazi value for money lazima ionekane. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana kwamba tutakapoanza kazi hii burning rate itakuwa kubwa, lakini vile vile value for money itakuwa justified. Kwa kuwa ni kikao kazi na mimi sikuwa mtu wa kufungua kikao hiki, niombe sasa mniruhusu nimkaribishe katibu mkuu mwenzangu, mwenyekiti mwenzangu aseme machache na baadaye afungue kikao kazi hiki ili sasa tuendelee na kazi.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa ni wazima na wenye afya njema na kukutana leo hapa katika mkutano huu au kikao kazi hichi muhimu kinachohusiana na tathmini ya awali lakini pia appraisal katika utekelezaji wa programu na vipaumbele vya mradi huu mpya kabisa wa Benki ya Dunia wa usimamizi wa bahari hapa nchini wa uchumi wa buluu, mradi wa TASFA. Vile vile napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha wote wote wageni wetu wote nje ya Zanzibar waliofika hapa leo, kuanzia KM, TTL, timu nzima, wataalamu, wakurugenzi, wadau wote kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, pamoja na wawakilishi wa kurugenzi, watendaji na hasa wadau wa moja kwa moja wa mradi huu wa TASFAM, pamoja na kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii, hususan Wizara ya Mifugo na Uvuvi SMT, Mamlaka ya Bahari Kuu Tanzania, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, lakini kwa kipekee kabisa na kwa umuhimu wake kabisa Benki ya Dunia Tanzania Office. Asanteni sana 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 kwa kikao kazi hichi muhimu cha siku nne. Ndugu wadau, ni muhimu sana kutambua hili, kwani sasa wakati umewadia wa utekelezaji wa vitendo wa sera zetu za uchumi wa buluu ambazo zinaunganisha mipango yetu yote ya maendeleo ya taifa pamoja na sekta za uvuvi, ufugaji wa viumbe maji, ukulima wa mwani na kujenga mkakati wetu wa pamoja wa muda mrefu wa utekelezaji wa mradi huu wa TASFAM ambao kihistoria unakuwa ni mradi wa tatu katika masuala ya uvuvi na usimamizi wa bahari wa Benki ya Dunia tangu kuja kwa mradi wa MASEM na baadaye SEOFISH na hivi sasa mradi huu wa TASFAM. Nimearifiwa kuwa lengo kuu la mkutano huu au niseme kikao kazi hichi ni kututayarisha sisi wadau wote kwa utengenezaji wa hiyo project appraisal document, lakini taarifa na ramani ya tathmini ya hatua zilizobakia kufikia utekelezaji wa mradi huu utakapoanza wa TASFAM katika maeneo manne makuu kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni kujiweka tayari na majadiliano na Benki ya Dunia kwa ajili ya mchakato huo wa tathmini ya utekelezaji wa mradi huu wa TASFAM au Project Appraisal Mission. Lakini pili, kuhitimisha mchakato wa mkakati kabambe na endelevu wa manunuzi utakaotufikisha katika safari yetu ya utekelezaji wa mradi huu wa uchumi wa buluu Tanzania kwa njia wazi, sahihi na inayokubalika. Tatu, kuimarisha mifumo ya utafutaji wa kifedha na rasilimali zaidi, yani resource mobilization allocation, kwa taasisi hizi tatu kuu za utekelezaji wa mradi huu wa TASFAM, yaani Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu Tanzania, na kufanikisha makubaliano ya pamoja katika mpango kazi mzima wa utekelezaji wa mradi huu, yaani Project Technical Design, ikiwemo utekelezaji wa viashiria vyote vya usalama safeguards vya mradi mzima, kama vile usimamizi wa masuala ya kimazingira, kijamii, kifedha na kimanunuzi, environmental, social, financial and procurement, kwa mujibu wa taratibu zote za nchi na zile za Benki ya Dunia. Hivyo ni furaha kubwa kwangu kushuhudia hatua hii ya Project Appraisal System au process. Ninaamini kwa dhati kabisa kuwa mradi huu utaimarisha sekta yetu ya uvuvi, mwani na mazao ya baharini, utasaidia katika uhifadhi wa ikolojia yetu ya bahari na bioanuwai zake, utatupa fursa zaidi ya kuendelea na utafiti wetu wa bahari na sayansi kwa manufaa ya uchumi wa buluu, utaimarisha mnyororo wa thamani, kujenga miundo mbinu na kuimarisha viwango vyetu vya uchumi wa buluu. Hali kadhalika, mradi huu utaimarisha usalama wa chakula kwa jamii na ushirikishwaji wa jamii na hususan akina mama katika masuala ya uchumi wa buluu na uvuvi. Sote hapa tumesubiri kwa muda mrefu kuhusu ujio wa mradi huu wa TASFAM. Pamoja na wataalamu wetu kutoka bara na visiwani na Benki ya Dunia tumehangaika na matayarisho haya mbalimbali ya mradi huu, na kwa sisi hususan hapa Zanzibar na wizara hii ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, mradi huu ni uti wa mgongo wa utekelezaji wa ajenda yetu ya uchumi wa buluu hapa visiwani. Kama TTL alivyosema, kipindi hichi kuanzia Januari hadi Aprili kiwe ni kipindi cha utekelezaji, matayarisho, utekelezaji, ili ikifika mwezi wa Aprili iwe tumeanza na michakato ya ujenzi. Ndugu wadau, mradi huu utatusaidia kwa kiasi Kikubwa sana kuibeba ajenda yetu ya maendeleo ya uchumi wa buluu inayojali uwezeshaji wa wananchi wetu, ujasiriamali wao katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, uwekezaji katika miundombinu ya uvuvi na mazao ya baharini, huduma, uhifadhi wa mazingira ya bahari, pamoja na ubia na sekta binafsi katika uendelevu na mafanikio ya sekta hizi za uchumi wa buluu. Ndugu wadau, tuwapongeze sana sana viongozi wetu wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya katika kuleta mapinduzi makubwa na maendeleo ya uchumi wa buluu nchini kote. Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa ukumbusho tena kwetu karibuni kwa sasa wakati umefika wa kuacha legacy ya mafanikio ya uchumi wa buluu. Ametukumbusha kuwa wananchi wanataka kuiona hiyo legacy inakuwa kweli, wanataka masoko makubwa ya samaki, wanataka bandari imara za uvuvi wa bahari kuu, wanataka madiko ya kisasa ya misimu yote ya wavuvi, wanataka viwanda vya usarifu na uchakataji wa samaki, mwani na mazao ya baharini, wanataka boti na meli za uvuvi wa bahari kuu. Wananchi wanataka ufikiwaji wa huduma zote za elimu, nyenzo, mitaji, biashara ndani na masoko ya kimataifa ya mazao ya baharini. Ndugu wadau, tunaamini kwa dhati kabisa kuwa mradi huu wa TASFAM wa Benki ya Dunia utatufikisha kwa upeo mkubwa sana kufikia katika legacy hiyo ya viongozi wetu wakuu. Kama maafisa masul, tunatakiwa kutekeleza hilo, tunatakiwa kulisimamia hilo, tunatakiwa kwa pamoja kuliongoza takwa hilo la viongozi wetu wakuu kwa kuleta mapinduzi hayo ya uchumi wa buluu na kwa kutekeleza mradi huu wa TASFAM kwa uwazi, uadilifu, uaminifu na kwa faida na maslahi ya wananchi wetu. Inatulazimu tujifunze na mafanikio na mapungufu yaliyotupata wakati wa utekelezaji wa miradi ya nyuma kama ya MASEP, lakini pia mradi wa karibuni wa SEOFISH kabla yake. Ndugu wadau, pamoja na utayari wetu wa kuongeza burning rate ya mradi huu, kama maafisa masul, tusikubali mapungufu hayo yajirudie tena. Tusikubali kubebeshwa mzigo utakaotutoa nje ya mstari wetu wa kuelekea kunako mafanikio ya uchumi wa buluu nchini. Na kwa Zanzibar, wizara yetu ya uchumi wa buluu na uvuvi tunaahidi kuwa tutashirikiana bega kwa bega na Wizara ya Mifugo na Uvuvi na taasisi zote na pamoja na vyombo vya dola kuhakikisha ukaguzi wa wazi wa mradi huu siku za mbele, na kuwa utekelezaji wetu hautakuwa na madoa yote yale yatakayoathiri ufanisi wa mradi huu, na hakutakuwa na upotevu wa hata senti moja ya mradi huu mpya wa TASFAM wa Benki ya Dunia. Hiyo ni ahadi ambayo mimi binafsi na mwenza wangu Katibu Shemdoe tumekubaliana kuizungumza leo hapa ndani ya programu hii. Tuna matumaini makubwa na mradi huu wa TASFAM pamoja na kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu na uwezeshaji wa wananchi. Mradi huu pia utasaidia sana idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini hapa Zanzibar katika usimamizi bora wa sekta nzima ya uvuvi, lakini pia utaisaidia idara ya hifadhi ya bahari hapa Zanzibar katika kulinda maliasili zetu pamoja na bayoanuai yetu ya bahari. Utaisaidia idara ya uratibu wa uchumi wa buluu katika mpango mahususi wa matumizi ya bahari, lakini pia utaisaidia kampuni ya Safico kujitutumua na kuingia katika mifumo ya kiushindani ya biashara za ndani na nje za sekta ya uvuvi na kuisaidia ZAFIDI kuimarisha mifumo yake ya sayansi na utafiti wa bahari. Ndugu wadau, hii ni mifano hai na ni muhimu sana katika kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar ZADEP, Ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera za uchumi wa buluu na sera ya uvuvi, kwani kwa pamoja na kwa njia jumuishi na shirikishi tunahitaji kuandaa vipaumbele zaidi vitakavyotuwezesha kujenga mustakabali wetu Wa mradi huu na washirika wetu wa maendeleo kwa pamoja, kwa kuwepo kwa ushirikiano wa dhati kabisa kati ya wadau wote wa kiserikali na wale wasio wa kiserikali pamoja na jamii katika utekelezaji mzuri wa mradi huu, lakini pia kushirikiana bega kwa bega katika kujenga mazingira mazuri ya kufanikisha mfumo mzima wa mawasiliano, mashirikiano, uratibu, ukaguzi, uangalizi, tathmini pamoja na kuripoti kila siku utekelezaji wa mradi huu kwa taasisi zote husika hapa Tanzania. Lakini pia kufanikisha utekelezaji wa mradi huu utakaokwenda sambamba na vipaumbele ambavyo wananchi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavihitaji katika maisha yao ya kila siku. Kwa kumalizia, na kwa ruhusa yenu sasa nitangaze rasmi kuwa kikao kazi hichi cha siku 4 cha Pre-Appraisal Mission ya mradi wa TASFAM kuanzia leo tarehe 22 hadi 26 Januari 2024 sasa kimefunguliwa na